Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na DP Rigathi Gachagua wameweza kuonywa kutokana na hatua ambayo itaweza kuchukuliwa na maafisa wa kaunti ya Mombasa akiwemo Mheshimiwa Gavana Abdul Swamad pamoja na gavana wa zamani wa kaunti hiyo ya Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Na mtazamaji, kundi hilo liliweza kuongozwa na gavana wa zamani Mheshimiwa Ali Hassan Joho pamoja na mbunge wa kiti cha Likoni Mheshimiwa Mishi Mboko waliweza kuweka wazi kwamba wataweza kuungana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja na baadhi ya viongozi wakuu katika muungano wa Azimio la Umoja kushiriki katika maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na DP Rigathi Gachagua. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, akieleza malalamiko yao, Mishi Mboko aliweza kuweka wazi kwamba yuko tayari kuandamana na baadhi ya viongozi wakuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja ambao wataweza kuongoza maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, kwa kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikipuuzilia mbali matakwa ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akiwasilisha yaweze kutimizwa, huku mazungumzo ya pande mbili yakiendelea katika taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, pia Mheshimiwa Ali Hassan Joho aliweza kusisitiza ya kwamba ni lazima ataweza kushiriki katika maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo halijaweza kufurahisha wengi. Ila haya yanajiri siku chache baada ya Mheshimiwa Joho kutangaza ya kwamba kipindi tu ambapo afya yake itaweza kuimarika, hivyo basi ataweza kuunga mrengo wa Azimio la Umoja kipindi ambapo atakapokuwa ukitekeleza maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, kwa kuwa naamini ya kwamba chama cha Orange Democratic Movement ndicho chama pamoja na uongozi wa kustahili kuongoza taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.